Kuhusu watu wa kutoka jimbo wanasema kwamba Pretty Glam ndo mwenye ambaye anasababisha. Mimi nimekuwa nikiishi nao vizuri kama ndugu. Yaani kama nitakuwa nimekosea, basi popote alipo atanisamehe. But katika cast wote wenye ambaye nishakosana naye, kwa sababu ni mtu mmoja tu, Sophy Ron, ilikuwa ni best friend wangu.
Wako.
Na ni vitu, yani ni issue ndogo, lakini sasa ni kama
Ilikuwa ni issue gani?
Ni sisi wenyewe binafsi kama marafiki.
Mlikosania mme?
Sisi wenyewe tu binafsi marafiki. Lakini mtu yoyote, msichana yoyote, mwanamume yoyote ambaye alikuwa jimbo, sijawahi kukosana naye na wala sijawahi kuongea vibaya.
Ushawa treat vibaya pengine na wapeleka mbio? Unajua mimi ndio mke wa pili hapa, mimi bwanangu ndo kusema vitu kama vile?
Sijawahi.
Hujawahi? Basi mbona wanatoka na jina lako?
Ndo hapo sasa na mimi pia nashangaa, kwa sababu yani tuseme huwa kuna tafutwa sababu ndogo ndo ili mtu aekele kwamba Pretty Glam ndio chanzo. Kwa sababu tukiwa kwenye kazi kupishana kauli kuko, hasa tukiwa wanawake.
Ni kweli.
Sasa kuna ile, na mimi ni mtu yule ambaye mtu nikimkosea naweza kumfuata nikamwambia naomba unisamee. Hata kama yeye ndo amenikosea, kwa sababu najua tuko kazi. Na mimi najua hii ni kazi na ni Jimbo Media. Watu watatafuta kitu kidogo waongele vibaya kwa sababu ya hii Jimbo.
Ni kweli.
Ndio maana hata mimi mtu akinikosea yeye niko radhi tukae tu solve hii issue iishe.
Kwa hivyo wanakusema tu lakini hamna lolote pale.
Yani kama ni kusema pengine, wajua kuna vitu viliongelelewa.
Vitu gani?
Kama hiyo, kuna kasi mwingine alitoka akaingia live hiyo siku hata hatujui. Akaingia akaanza kuongea, oh sijui mke mdogo, sijui anarentiwa nyumba, sijui nini. Sasa tukashangaa hizi ni issue ambazo zinafaa kuongelewa na wakati hatujui pia kama tumefanya makosa. Alafu pia mimi na Bujra ni mtu na mke wake.
Ni kweli.
Pengine tunaweza kupishana kauli tukiwa ndani. Sasa tukiwa pale set unatafuta ile nguvu ya wewe kumuongelesha.
Ya kuongea.
So the moment people wakiniona mimi nimekasirika, wanaona pengine labda kule kukasirika kwangu najaribu kuonesha wale. Na hapo ndo watu ambao hawaelewi. Hicho ndo naona ndo sababu, kwa sababu wengi wanasema akija sijui yuko set, sijui amekasirika, sijui nini. Lakini na hiyo ndo issue ambayo ilitufanya mimi na yeye tukakosana sana sana tukiwa kwa set. Sasa tukiwa na issue zetu zinabaki ndani. Tukitoka pale mlangoni kama tunaenda kufanya kazi pamoja, tunakuwa normal.